Mbali na nyumbani, fikira tamu njiani, latupoza roho nalo lafuta machozi. Usihuzunike tena, kitambo tutakutana, wenye furaha kamili nyumbani mwa Baba.
So mtazamaji, hivyo ndio mambo yanaendelea upande wa parliament. Unajua Raila Odinga ni mmoja kati ya watu wabunge ambao waliwahi kuwa kwa hiyo parliament. Kwa hivyo mtazamaji wangu, Raila Amolo Odinga anapewa heshima zake zote hapa nchini Kenya kwa sababu ni kiongozi ambaye, mtazamaji wangu, nimekuambia historia ya Kenya ikiandikwa ni lazima historia ya Raila Amolo Odinga iweze kuandikwa, na ni lazima mashujaa wa Kenya wakitajwa, kina Dedan Kimathi, kina Kenyatta na hao wote wakitajwa, ni lazima jina ya Raila Amolo Odinga pia iliweze kutajwa, kwa sababu kutoka mwaka wa 1990s ama 80s Raila Odinga amekuwa akipigania Kenya, amepigania mambo mengi. Nadhani kwamba tukianza kulist mambo ambayo Raila Odinga amepigania hapa, hii video itakuwa refu sana, na nadhani kwamba kama wewe ni Mkenya na haswa kama wewe ni mfuatiliaji wa mambo ya politics, unamfahamu kwamba Raila Odinga ni mtu ambaye atakumbukwa kwa mambo mengi sana ambayo ameweza kuyafanya, na ndio maana hata unaona kwa hiyo heshima ODM party wameamua kumkabidhi official party leader awe ni Oburu Odinga, ndugu yake mkubwa Raila Amolo Odinga, ili kuweza kurudisha hiyo heshima kwa familia ya Odinga kwa sababu imejitolea kuweza kupigania taifa la Kenya. So from now kuendelea mbele, Oburu Odinga ndio atakuwa party leader wa ODM, mtazamaji wangu officially, kwa sababu Raila Amolo Odinga ameweza kupoteza maisha yake. Mtazamaji wangu, watu wengi walikuwa wanafikiria pengine Winnie Odinga anaweza, mbunge wa Hiala Winnie Odinga anaweza, ambaye ni mtoto wake Raila Odinga, anaweza akapewa hiyo nafasi ya kama party leader, lakini kumbuka kwamba kuna ndugu yake mkubwa Oburu Odinga ambaye anasimama nafasi nzuri sana kuweza kushikilia nafasi ya Raila Amolo Odinga Nyanza Region. Lakini kitu ambacho sijui kama kitawezekana, mtazamaji wangu, kwa maoni yangu tu, ni kama Oburu Odinga atakuwa na uwezo wa kuweza kuconvince watu wa Nyanza Region vile Raila Odinga alikuwa na uwezo. So kwa mfano Oburu Odinga najua atakuwa na kibarua cha kumake sure kwamba amewalazimisha watu wa Nyanza Region waweze kumpigia kura William Samoei Ruto 2027, lakini I don't know kama itakuwa rahisi kwa Oburu Odinga vile ingekuwa rahisi kwa Raila Amolo Odinga, na ndio maana nimekuambia jana kuna watu wengi sana ambao kifo cha baba Raila Odinga kimeweza kuwaumiza zaidi kuliko hata Mkenya wa kawaida, kuliko hata supporter wa kawaida. Mtu kama William Ruto ambaye alikuwa na tegemezi yake ni Raila Odinga 2027 kwa kuwa elected, na watu wengine kama kina Junet na wengine ambao wamekuwa wakimtegemea baba Raila Amolo Odinga kuweza kupata nafasi kwa kuchaguliwa. So 2027 haitakuwa rahisi sana kwa hao viongozi, mtazamaji wangu, lakini yote tisa kumi, yote ni mambo ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu nilikwambia Raila Odinga alikuwa tayari amefikisha miaka 80, na ukifika huyo umri chochote kinaweza kikafanyika, kwa sababu maisha ya mwanadamu ni miaka 70, hiyo ingine ni ya bonus tu, na Raila Odinga alikula bonus yake ya miaka 10, na tunasema tu tunashukuru Mungu, na pia tunaweza kutuma pole zetu kama Jtany Daily Politics kwa familia ya Raila Odinga, Mama Ida Odinga pamoja na Winnie Odinga na wale wengine wote ambao wanahusika na familia ya Odinga. Tuwape pole jamani, kwa sababu ni wakati mgumu wanayapitia kwa kumpoteza mmoja wao ambaye ni baba Raila Amolo Odinga, baba wa taifa. Usiende mbali, nitarejea na mengi zaidi kuhusiana na kile ambacho kitaendelea kutokea hapa parliament, mtazamaji wangu. Kwa sasa, bye bye.